Hivi ndivyo treni inayotumia nguvu ya mvuke hufanya safari zake. Mwandishi ni Elvan Istanbul, mimi ni Mr. Kibaoni. Treni inayotumia nguvu ya mvuke. Injini yake hutumia nguvu ya mvuke kwa kufanya kazi. Nguvu ya mvuke ni nishati ya joto iliyomo ndani yake. Nishati hii hubadilishwa kuwa mwendo na joto hupatikana kwa kuchochewa kuni kila baada ya maili 7. Nguvu ya mvuke huingia katika silinda ambako husukuma pistoni ndani yake. Kuanzia miaka ya 1780, mafundi wa injini walitengeneza injini mbalimbali za kutumia mvuke. Kwa hapa Tanzania, tulibahatika kupata injini za mvuke zilizokuwa kwenye vichwa vya treni zilizokuwa zikibeba abiria na mizigo tangu mwaka 1954 ilikokuwa shirika la reli la Afrika Mashariki, East Africa Railway, ambapo vilikuwapo vichwa zaidi ya 40 vilikuwa vinatumia injini ya mvuke kufanya shughuli za usafiri Afrika Mashariki. Hapa Tanzania, katika kampuni ya reli ya TRL kumekuwapo na kichwa cha treni kimoja ambacho kinatumia injini ya mvuke. Japokuwa kulikuwako na vichwa kadhaa miaka ya 1960 hadi mwaka 1990 ambavyo vilikuwa vikitumia injini hiyo ya mvuke. Kichwa hiki cha treni kilikuwa na uwezo wa kubeba tani 750 hadi 800 za mizigo na abiria, na ilikuwa na uwezo wa kufanya kazi kama treni inayotumia mafuta ya dizeli. Treni hiyo haikuweza tena kuendelea kutembea kutokana na kuanza kutumika kwa injini za mafuta ya dizeli ambazo zilianza kutumika miaka ya 1977 baada ya kufa East Africa Railway na kuanzishwa shirika la reli la Tanzania TRC1 mnamo mwaka 1977. Ilipofika mwaka 1998, mzungu aliyefahamika kwa jina la Mark Dean kutoka Uingereza alitoa wazo la kuifufua injini hiyo ya mvuke ili iweze kutumika kwa ajili ya usafiri wa tani. Kikatumika kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka 2007. Kilikuwa kikifanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Songea. Haya ni mabadiliko ya kiteknolojia kutoka treni inayotumia nguvu ya mvuke kuja mpaka treni inayotumia mafuta yani dizeli. Na sasa hapa kwetu Tanzania tumeshuhudia serikali ikiboresha miundombinu ya treni na kuleta miundombinu ya treni zitakazotumia umeme. Kwa hatua hiyo niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani mradi huu tumeuona kwa macho na unaelekea kukamilika. Na endapo utakapokamilika, safari nyingi zitarahisishwa sana kwa treni hii inayotumia nguvu ya umeme. Makala hii imeandikwa na mwandishi Elvan Istanbul, mimi ni Mr. Kibaoni.